Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Yes, hii ni AyoTV exclusive. By the way, kwenye biashara yoyote inahitaji ubunifu ili uweze kufikia lengo ambalo unalikusudia. Unawezaje kujitofautisha na watu wengine? Ni pale ambapo wewe unaamua kutoka na idea yako tofauti kabisa. Tumezoea shoe shine ama wale watu ambao wana brush viatu wako tu mtaani ukifika, lakini cha kwanza ukifika lazima akwambie uvue viatu ama utoe viatu ili umrahisishie. Lakini kuna kijana ambaye ni Mtanzania mwenye umri mdogo kabisa, yuko Mwanza na yuko mall. Yeye yuko tofauti na watu wengine. Amewezaje na amefikiaje hapo? Ni kwenye exclusive interview na AyoTV.
Naitwa Jeremiah Kaila, ni mkazi wa Mwanza na miaka 25.
Okay. Elimu yako ambayo uko nayo sasa hivi ikoje?
Yeah, sasa hivi kwanza nilisoma chuo cha biashara, nilisoma CBE Mwanza Campus, nikamaliza diploma. Then baada ya hapo nikatulia, nikawa nafanya fanya tu shughuli shughuli nyingine, lakini kwa sasa hivi pia nipo naendelea na nachukua masomo yangu ya Bible and Theology.
Okay.
Yep.
Oh, na ndio maana umekaa kichungaji chungaji kidogo, au sio?
Sijui lakini yep.
Okay. Na hii imedesign waje? Yaani imedesign ni nini yani? Ni chuma, ni mbao, nini?
Hii ni mbao.
Okay.
Yeah, hii ni bodi. Sasa hivi mafundi wanatumia sana hizi wanaita bodi.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo hii ni bodi ambayo wamedesign hii kitu.
Okay.
Yes.
Na mtu anakaa yani mtu yoyote hata awe mnene labda nini hawezi yani ile hofu tension labda ya kudondoka na nini inakuwaje?
Hii anakaa mtu yoyote na tumeshapata wateja wa nene wenye kilo 100.
Okay.
Kwa hiyo anakaa, kwa sababu wakati anatengeneza nilimuuliza fundi.
Okay.
Of course ni mchanganyiko wa bodi na mbao.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hapa juu ni bodi lakini kule chini kuna mbao nzito.
Aha.
Yes.
Sawa. Na hii inagharimu kama kiasi gani hivi?
Hii hapa, yeah, kwa sisi hapa tumetengenezea hii, tumetengenezea 600,000.
Gharama yake. Okay.
Yeah, nimtafuta fundi kununua material na yeye mwenyewe tengeneza kwa 600,000.
Mara kadhaa nimepita hapa nikawa naona kuna hii idea mpya ambayo umekuja nayo. Yaani watu wanapita hapa unawafanyia unawabrashia viatu vyao, unang'alisha na nini, lakini design iko tofauti kidogo na vile ambavyo tumezoea mtaani. Hii idea ilikuwaje kwanza?
Yeah, mimi napenda kuwa mbunifu na napenda kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo wakati nafikiria kitu cha kufanya, wakati nazunguka zunguka kule nikaona shoe shine nyingi sana mjini. Kwa mimi niliona ni fursa. Kwa hiyo nikasema ninawezaje nikaifanya kwa tofauti. Kwa hiyo nikajiuliza swali, hivi kwa mfano nikiwa labda na 500,000 na nataka nifanye biashara hii hii ya shoe shine, nitaifanya kwa namna gani? Kwa ndo hayo maswali ndo nilikuwa najiuliza, lakini niliiona kama fursa nilivyokuwa nikitembea tembea kule mjini na nini. Lakini baada ya hapo nikaingia kwenye mtandao. Nikaingia kwenye mtandao nikawa naangalia shoe shine business, nikawa na Google shine business kwenye nchi za wenzetu zinafanyikaje. Kwa ndo nikaona hii design ya hivi viti, wanatengeneza viti na wanafanya kwenye mahoteli makubwa na kwenye malls na kwenye viwanja vya ndege. Kwa hiyo nikasema, kumbe hii unaweza ukafanya. Sasa baadaye nilikuja kufuatilia ikawa kidogo gharama kidogo ya kutengeneza hivi viti na kuweza kuifanya. Kwa hiyo nikawa nimesubiri kidogo mpaka nitakapopata enough capital, mtaji wa kutosha ili niweze kuifanya hii biashara. Sasa nikasema lakini je, nikifanya huku Bongo yani watu wataikubali?
Vizuri sana. Hilo wazo umekaa nalo kwa muda gani mpaka unaamua sasa kuilaunch rasmi kuanza kufanya shughuli?
Hilo wazo nimekaa nalo kama takribani miezi isiyopungua 6. Yes, miezi isiyopungua 6.
Okay.
Nilikuwa nalo naendelea kuliwaza na kuliwaza namna gani nitalifanya.
Na utofauti wako sasa na watu wengine, yani tunafahamu kung'alisha kila mmoja huenda anaweza akang'alisha, au sio? Lakini unawezaje kung'alisha tofauti na yule mwingine ambaye anakutazama ama mwingine ambaye yuko pale Makoroboi let's say au Mwanza Hotel na sehemu zingine?
Moja, sisi hapa kwanza hauvui viatu. Tulikuwa kwenye biashara kuna fursa ambayo tulikuwa tumeiona kwamba eneo hili kuna watu wa haraka haraka sana. Okay? Mtu anataka asafishiwe haraka haraka. Kwa hiyo na mtu mwingine hapendi kuvua viatu mpaka avue viatu alafu ndo aende. Kwa hiyo cha kwanza mtu avui viatu.
Okay? Unless awe amependa anaweza akatuachia viatu, lakini kwanza havui viatu, namsafisha akiwa amekaa juu, wengine socks zinanuka, imetoboka. Mwingine hataki kwa sababu ya kiusalama pia. Unajua mtu kuvua kiatu na kukuachia, wengine ni watu wakubwa kwa sababu ya kiusalama.
Sawa. Kwa haraka haraka unaweza kupata wateja wangapi kwa siku?
Kwa haraka haraka hapa tunapata wateja ambao kiwango kima cha kati wateja 15.
Kwa siku moja.
15 mpaka 20.
Okay.
Hicho ni kima cha kati kwa kila siku.
Aha. Kila mmoja unamfanyia bei gani kung'alisha?
Sisi kung'arisha hapa inategemea na aina ya kiatu. Lakini kung'arisha tu kawaida ni shilingi 2000.
Okay.
Lakini kuna aina ya viatu kwa mfano kama suede shoes vile pia tunang'arishia kwa shilingi 5000. Kwa mwezi kwa haraka haraka ipungue 500,000.
Okay.
Yep.
Kitu ambacho pengine unamzidi hata mtu ambaye pengine anafanya kazi ofisini, sio?
Yeah, kwa mimi naona inalipa.
Okay.
Inalipa kwa sababu nimejiajiri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inalipa.
Una deal na aina ngapi za viatu, yani kung'alisha?
Aha, sisi hapa tuna deal na viatu vya aina zote. Zote. Raba. Yeah, tunasafisha viatu vya ngozi, viatu vile vya manyoya, aina zote za viatu tunasafisha.
Na tunafahamu viatu huwa vina aina tofauti tofauti, au sio?
Yes.
Una deal sana, yani ama ni kiatu gani sana ambacho unaaminia ukikifanya, amini ukikisafisha lazima king'ae fresh?
Viatu vya leather tuking'arisha kwa kweli kinang'aa vizuri sana. Lakini kuna viatu vingine vya suede shoes. Suede shoes vile viatu vya manyoya vile. Yeah, vile tuking'arisha vile kwa kweli du. Vile kwa kweli tunaaminia.
Sawa, na mpaka muda huu tunavyozungumza, ni vijana wangapi ambao wako chini yako?
Sasa hivi nina vijana watatu hapa kwenye ofisi tu hii hapa, ninao vijana watatu ambao tuko nao kila siku wanafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ninao watatu.
Ah, sawa, na kwa sehemu labda umewaza kwamba utaipeleka hii huduma hata kwenye labda uwanja wa ndege pale au sehemu nyingine tofauti na mall?
Yeah. Yeah, niko kwenye huo mchakato sasa hivi na nadhani soon and very soon tutaongeza ofisi zingine station mbili.
Okay.
Yeah, moja tutapeleka airport, tumeshatuma maombi na tunasubiria response yao tu tuweze kulaunch hiyo biashara kwa airport ya Mwanza. Kwa tutakuwa pale airport ya Mwanza muda sio mrefu nadhani.